Waambie wakirudia mchezo huu. Na nasema leo mbele ya kamishna wa maadili hapa, mzee, mimi nitafyeka watu wote hapa na nitasukuma ndani wote hapa, wao utakuja kuniamua mimi na wao. Kama hawazingatii maelekezo yako hapa, mtu anaishi kwenye kazi kwa vile amezaliwa na babake na mamake, ajali kwamba kuna nini. Jamani, leo tunapoingia katika halmashauri zetu, mheshimiwa madiwani mko hapa, ukienda katika halmashauri, katika ofisi zetu, usiende katika ofisi za kwetu za kiserikali Komanya siku ya Jumatatu, utakutana na balaa sana. Sijui siku ya Jumatatu inakuwa kwaje. Mtu anakuja anarusha mlango boom, na wananchi wamekaa, kila mmoja anasema leo hapa sijui kama tuko salama. Anachukua koti anaweka nyuma ya kiti anakaa. Kuna nini hapo? Kuna barua kutoka kwa mkuu wa mkoa, soma, ijibu, leta ni sahihi. Ikifika saa 4 mtu anakwenda kunywa mtori, anamaliza anakwenda kunywa na kisusio, anakwenda kunywa na supu na nini, yanaingia tena Simba na Yanga, anazungumza mpaka saa 9. Hafanyi kazi yake, hatoi huduma. Kuna mama anaomba kuhamishwa tu mtoto wake kutoka kata hii kwenda kata hii. Huhitaji habari ya district commissioner wala mkurugenzi mtendaji, unahitaji tu mtendaji wa kata na afisa elimu wa kata, watamaliza hiyo na headmaster au headmistress au mwalimu mkuu wa shule anaweza kumaliza kitu hiyo. Haitoki ile, ina solicit pale mpaka mtu aingie kwenye kifua hapa atoe kitu kidogo, ndio anaambia huduma itapatikana. Msifike mahali viongozi tukafika mahali tukagawanyika hapa, kila mtu anasema mpata mpatae, and then wananchi walioko kule nyuma wakiangalia pale mbele pale, wakaangalia viongozi walioko pale kwa vitendo vyao pale, unajua kabisa wale wa jamaa walioko pale majuha, tena juha mkuu wa mkoa. Mwananchi mwenye njaa, mwenye matatizo, mwenye dhiki anataka kiwanja chake kimechukuliwa pale, na wewe umekalia maamuzi pale ili tu atoe kitu kidogo pale. Akitoka pale anakasirika, anajisikia vibaya. Leo tutafundishwa hapa, ukienda pale ofisini kwako ukakuta wananchi wamekaa katika fomu, kuna ubaya gani kuambia wananchi, wananchi habari za asubuhi, mama hujambo, baba hujambo, wewe nimekuona hapa toka juzi ulikuwa hapa. Unakwenda katika ofisi za wakuu wa wilaya, ukienda wakurugenzi kote, wote mlioko hapa utakuta fomu imewekwa pale. Hakuna kitu chochote mtu ajali. Mbebe mmoja pale, umemkuta kamanda wa jeshi kama huyu, umemkuta hapa shehe wa mkoa, umemkuta baba askofu pale, unamkamata mkono unakwenda naye, tumpishe kiongozi huyu. Akitoka hapa aenda akaswalisha, mnaingia mle ndani, anakaa, unamwambia shehe, umefuata nini hapa? Anakueleza shida zake. Kuna mtu ameingilia kiwanja chetu, tunaomba mkuu utumie nafasi yako kama mkuu wa mkoa, tuondolee tatizo hili hapa. Unashughulika nalo pale. Ukimaliza unamtoa shehe, shehe fika salama, nipatie afisa ardhi, nipatie hapa afisa anayehusika na eneo hili, mpima na mkurugenzi mtendaji, waambie waje hapa, linashughulikiwa pale. Akitoka shehe pale, akiingia msikitini, mahubiri ya kwanza yanahusu serikali. Kwa kweli sijawahi kuona serikali ya sampuli hii pale. Kwa kweli tuna watu pale manispaa, tuna watu pale kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kuna watu pale, kwa hakimu kuna watu. Kwa nini? Umejali. Hata kama tatizo halitaondoka, lakini lebo itakayopigwa katika mioyo ya watu ni kwamba wale watu wanajali matatizo yetu. That one. That one. Inatafuta sana hiyo. Mimi wameniandikia hotuba hapa, sisomi. Sisomi. Kwa maana wala haijielekezi huko. Yatakuwa ni maneno yale yale. Sisomi. Tunataka tufike mahali. Marx alisema umma ni sahihi kama kipima joto. The masses of the people are as accurate as a thermometer. Mwisho wa kunukuu. Umma haukosei hata kama hawakusoma. Kama wao unawapenda watajua, kama huwapendi wanajua. Kama wao umekaa pale, wewe umekaa pale ni mtu tu, umekaa pale kulinda maslahi yako pale, watajua wananchi wale. Na nataka nikuambie, diwani uliyekuja hapa leo, jishughulishe na matatizo ya watu wako waliokuchagua kuwa diwani pale. Utashangaa sana. Hata kama matatizo walionao hayakuondoka, utasikia diwani wetu tulimuona anavyotuhangaikia, hata kama matatizo yameondoka pale. Watu walio ndani, walio wengi hapa hawapendi sana habari ya kuzungumza habari ya jawabu, wanazungumza habari ya jibu. Kuna tofauti kati ya jawabu na jibu. Ukikuta mahali hakuna culvert na watu hawawezi kupita, ukisema hatuna hela, hilo ni jibu.
Lakini kama unataka kupata jawabu, sema hivi, nitaita wananchi walioko katika eneo langu hapa, tutaweka daraja la muda hapa, tutaweka na magogo ya muda hapa, ili watoto waende shule, ili watu waende msikitini wakasali, ili watu waende kanisani wakasaidiwe. Na wale wenye mizigo watavusha, watakwenda upande wa pili, watakuta fuso kule. Hilo haliitwi jibu, hilo linaitwa jawabu. Hilo maana yake umesimama katika maadili ya kazi yako, umeonyesha njia. Siku hizi majibu hapa tunayotoa ya haraka haraka, haiko kwenye bajeti, haikutengwa, hatukufanya, tumemaliza. Alafu anaondoka majistikali, anamwambia mke wake nimetoka kazini. Ulitoka kazini au ulikuwa kwenye kula firigisi? Amemaliza, amekwenda zake. Diwani uliokuja hapa, mkurugenzi uliokuja hapa, mkuu wa idara uliokuja hapa, hata ukifika mahali, unapoingia mahali hivi, unapopiga makofi, huwezi kupiga makofi papa hapa hapa, mupe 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 mupe. Wanasema huyu mmesema ni mkuu wa idara au kicheche? Zinapigwa muziki wale wakana bongo mani, unaanza kunengua, mupe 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 mupe. Bwana, unatoka mpaka unavua na koti unatupa pembeni hapa. Alafu watu wanasema umesema yule dani asema mkurugenzi. Bwana, mbona tumeliwa hapa? Makofi, upiga makofi, huwezi kupiga makofi tu, unapiga makofi taratibu. Huwezi kukaa hapa tunasikia wewe ni kiongozi wetu hapa, tunasikia mara umemtia vibao mkeo, umempiga. Ai, tunasema kama huyu mke wake anaweza akamfanyia hivi au watoto wake anawafanyia hivi, na sisi itakuwaje? Maadili ya kazi. Pakifunguliwa muziki pale, muziki kucheza pale, unacheza taratibu. Unampeleka, unamaliza, unacheza. Watu wote mkitoka pale wanasema hivi, yule nani? Anambia yule ndiye mkuu wa wilaya yetu. Yule nani ndiye katibu tawala. Yule nani ni mkuu wa mkoa. Na yule alikuwa naye pale ni mke wake. Ukimaliza unamshika mkono, unampeleka mpaka pale alipokuwa ameketi, unamaliza, unarudi. Watu wote wanageuka pale, wanaweza yule ndani. Ukipenga kamasi pale, unapenga kamasi, unachukua handkerchief. Ikitoka chafya unachukua pale, unajifuta vizuri. Hai. Waheshimiwa, sasa tunataka kuwatangazia kwamba mheshimiwa diwani wetu na mama wanaondoka hapa kwa ajili ya kwenda kupumzika. Kila mtu anatoka pale anasema hivi, kumbe udiwani ni cheo cha hali ya juu, mwaka huu unajaza fomu. Kwa nini? Kwa sababu diwani amehusianishwa na mambo ya maana, hakuhusianishwa na mambo ya ovyo. Ndugu zangu, baada ya kusema maneno haya sasa natamka kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asante.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.